Before.
Bismillah, lupa. Penasaran banget sama yang namanya kriuk babi ya. Ya Allah, dipecatin dari kartu keluarga.
After.
Saya mohon maaf buat masyarakat Indonesia karena sebagai
Kuna hii video ina trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanadada Lina kutoka Indonesia akila nyama ya nguruwe na kuanza kusema bismillah. Tunafahamu kwamba nyama ya nguruwe waumini wengi wa Kiislamu wamekuwa hawaitumii na imani ya dini ya Kiislamu imekuwa ikipiga vita sana hii nyama ya nguruwe. Lakini pia tunafahamu neno bismillah limekuwa likitumiwa na waumini wa dini ya Kiislamu ikiwa na maana naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hili neno limekuwa likitumiwa na waumini hawa pindi wanapoanza shughuli mbalimbali, aidha pale wanapoanza kula au wanapoanza kufanya shughuli yoyote ile, waumini wa Kiislamu wamekuwa wakitumia neno hili bismillah. Na hapo bismillah ni kifupi, lakini kirefu anaweza kusema bismillahi rahmani rahim, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu. Sasa mwanadada Lina amekutwa na hiyo hatia ya kula nyama ya nguruwe huku akianza kwa kutamka neno hilo. Ametakiwa kwenda kutumikia jela miaka 2. Isitoshe pia anatakiwa kulipa na faini ya milioni 40. Alipoulizwa na waandishi wa habari amesema yes, anajutia kwamba amefanya kosa, lakini hakutegemea kama kosa lingeweza kuwa na adhabu kali kiasi hicho. Indonesia ni nchi ambayo ina idadi kubwa sana ya waumini wa Kiislamu. Pia wamekuwa na misimamo mikali pale mtu anapovunja sheria za nchi yao au sheria na taratibu walizojiwekea kwenye tamaduni zao. Na kitu kingine cha kushangaza kwenye sakata hili, mwanadada Lina mwenyewe pia ni Muislamu. Okay, wapo Waislamu ambao wanakula nguruwe. Je, ndio ujianike hadharani? Je, ndio uanze kwa kutamka na maneno ya Kiarabu kama bismillah? Hichi kitu kimewakera sana waumini wa Kiislamu na mahakama imemkuta na hatia. Kwa mwanadada Lina kutoka Indonesia anatakiwa akatumikie jela miaka 2, pia alipe na hiyo faini ya shilingi milioni 40. Kama hii video ilikupita, tumekuwekea hapo, unaweza kupita nayo ukaitizama. Pia uangalie, je, ushushe komenti yako nawe, je, ni haki alichokifanya? Amepatia wapi? Amekosea wapi? Umeona bana, mitandao ya kijamii sometimes inaweza ikatusaidia, sometimes inaweza ikatuingiza kwenye matatizo. Kama hivi mwanadada Lina labda alikuwa kwa ajili ya furaha, alikuwa kwa ajili ya kuentertain, lakini mwisho wa siku amejikuta kwenye hatia na anaenda kutumikia jela miaka 2 na faini ya shilingi milioni 40. Tukio gani ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Watu wanaposti, aidha wanaongea, lakini wewe ulifurahi na unaona kabisa wanavunja sheria. Unaweza ukashusha komenti yako hapo chini, alafu sisi tukapita nayo. Asante we ambaye umesubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube na kugusa hiyo kengele, kwa maana umewasha notification, kila habari tutakayoweka hapa uwe unaipata. Hii ni V.I.P Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Kuna hii video ina trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanadada Lina kutoka Indonesia akila nyama ya nguruwe na kuanza kusema bismillah. Tunafahamu kwamba nyama ya nguruwe waumini wengi wa Kiislamu wamekuwa hawaitumii na imani ya dini ya Kiislamu imekuwa ikipiga vita sana hii nyama ya nguruwe. Lakini pia tunafahamu neno bismillah limekuwa likitumiwa na waumini wa dini ya Kiislamu ikiwa na maana naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hili neno limekuwa likitumiwa na waumini hawa pindi wanapoanza shughuli mbalimbali, aidha pale wanapoanza kula au wanapoanza kufanya shughuli yoyote ile, waumini wa Kiislamu wamekuwa wakitumia neno hili bismillah. Na hapo bismillah ni kifupi, lakini kirefu anaweza kusema bismillahi rahmani rahim, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu. Sasa mwanadada Lina amekutwa na hiyo hatia ya kula nyama ya nguruwe huku akianza kwa kutamka neno hilo. Ametakiwa kwenda kutumikia jela miaka 2. Isitoshe pia anatakiwa kulipa na faini ya milioni 40. Alipoulizwa na waandishi wa habari amesema yes, anajutia kwamba amefanya kosa, lakini hakutegemea kama kosa lingeweza kuwa na adhabu kali kiasi hicho. Indonesia ni nchi ambayo ina idadi kubwa sana ya waumini wa Kiislamu. Pia wamekuwa na Na misimamo mikali pale mtu anapovunja sheria za nchi yao au sheria na taratibu walizojiwekea kwenye tamaduni zao. Na kitu kingine cha kushangaza kwenye sakata hili, mwanadada Lina mwenyewe pia ni Muislamu. Okay, wapo Waislamu ambao wanakula nguruwe. Je, ndo ujianike hadharani? Je, ndo uanze kwa kutamka na maneno ya Kiarabu kama bismillah? Hichi kitu kimewakera sana waumini wa Kiislamu na mahakama imemkuta na hatia. Kwa mwanadada Lina kutoka Indonesia anatakiwa akatumikie jela miaka 2, pia alipe na hiyo faini ya shilingi milioni 40. Kama hii video ilikupita, tumekuwekea hapo, unaweza kupita nayo ukaitizama. Pia uangalie, je, ushushe komenti yako nawe, je, ni haki alichokifanya? Amepatia wapi? Amekosea wapi? Umeona bana, mitandao ya kijamii sometime inaweza ikatusaidia, sometime inaweza ikatuingiza kwenye matatizo. Kama hivi mwanadada Lina labda alikuwa kwa ajili ya furaha, alikuwa kwa ajili ya kuentertain, lakini mwisho wa siku amejikuta kwenye hatia na anaenda kutumikia jela miaka 2 na faini ya shilingi milioni 40. Tukio gani ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Watu wanaposti, either wanaongea, lakini wewe ulifurahi na unaona kabisa wanavunja sheria. Unaweza ukashusha komenti yako hapo chini, alafu sisi tukapita nayo. Asante we ambaye umesubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube na kugusa hiyo kengele, kwa maana umewasha notification, kila habari tutakayoweka hapa uwe unaipata. Hii ni VIP Media, mimi ni Mwalimu Masingisa.
Before.
Bismillah, lupa. Penasaran banget sama yang namanya kriuk babi ya. Ya Allah, dipecatin dari kartu keluarga.
After.
Saya mohon maaf buat masyarakat Indonesia karena sebagai public figure saya melakukan kesalahan yang tidak patut dicontoh. Dan buat masyarakat semua, khususnya umat muslim, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga saya diberi kesempatan untuk menjadi yang lebih baik dan saya berjanji untuk tidak mengulangi.